Hapa nina kama wiki mbili kwenye wilaya yetu ya Muleba, na kati ya mambo ambayo nimebaini ni kama sehemu ya mapungufu ambayo yanahitaji kusimamiwa kwa karibu ni baadhi ya maafisa wanaopewa dhamana ya kutumika kwenye wilaya yetu ya Muleba ndani ya vijiji na kata wamekuwa wakiishi nje ya maeneo ambayo wamepangiwa kufanya kazi. Jambo hili ni kinyume cha sheria za utumishi wa umma. Kwa hiyo nimewasisitiza na kuwaelekeza watendaji wa kata wote, watendaji wa vijiji wote kuhakikisha wao wanakuwa mstari wa mbele kuishi kwenye maeneo yao ya kiutawala. Ni kinyume cha utaratibu, na mimi nitachukua hatua stahili kwa afisa yeyote wa kijiji na kata ambaye atathibitika kwamba anafanya kazi kijiji kimoja na yeye anaishi kijiji kingine, kwa sababu majukumu yao kimsingi yanawataka kuwa kwenye kijiji kwa masaa 24. Sasa kama wewe unaishi nje ya eneo lako la utawala, manake utashindwa kuwahudumia wananchi katika muda ambao wanahitaji huduma yako. Kwa hiyo nimewatahadharisha na kuwasisitiza kwamba kuanzia sasa kila afisa mtendaji wa kijiji aishi kwenye kijiji chake, afisa mtendaji wa kata aishi kwenye kata yake, na tutafanya ufuatiliaji wa karibu kuhakikisha kwamba hawa watu wanafanya hivyo ili kurahisisha utendaji wao wa kazi kwa majukumu yao ya kila siku. Kwamba kufika kazini kwa wakati, kukaa kazini kuwahudumia watu kwa muda wote wa kazi. Ni kinyume pia cha sheria ya utumishi wa umma kutoroka kazini, na ikithibitika kama mtumishi amekuwa mtoro, basi tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Na wengine wanakuwa na utoro wa rejareja, anafika, anaondoka, anatoroka, anaondoka, siku moja hayupo, haieleweki. Tutakuwa na utaratibu mzuri wa kusimamiana ili kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa za sheria ya utumishi wa umma.